Kumbuka kusubscribe, like, share, comment. Leo nakuja kukufundisha namna shorts au reels zinavyotengenezwa ili ziweze kumata, yani ziweze kuwa na viewers wengi. Reels ni zile video fupi ambazo unaweza ukaziposti katika upande wa YouTube, upande wa shorts au katika upande wa Facebook na Instagram. Sasa upande wa reels huwa zinaenda viral sana na zinapendwa kwa sababu zinamfikia mtu yeyote yule, hasa kwenye upande wa mitandao ya kijamii. Sasa ili uweze kufanya reels yako iweze kwenda viral, lazima uzingatie mambo haya yafuatayo. Kumbuka reels ni shorts, ni video ambazo ni fupi na zinapendwa kwa sababu zina uwezo wa kuongeza viewers wengi, lakini pia zina uwezo wa kuongeza subscribers, yani followers wengi kwa sababu zinaenda viral. Sasa zinaweza zikaenda viral kwa sababu ya vitu vifuatavyo ukivizingatia kipindi unazitengeneza. Kitu cha kwanza ni attention. Hakikisha reels yako au short video yako ina uwezo wa kumsimamisha mtu, anaweza akacheka baada ya kuiangalia mtu, na vile vile achana na zile hi guys, mambo vipi, unapoteza muda. Inatakiwa uende direct proportion to the kwenye nini, kwenye kitu ambacho unaenda kukielezea kwenye ile short video yako. Kwa inatakiwa ugo direct to the nini, to the point. Lakini kipindi unatengeneza tena reels au short video yako, kumbuka relevant. Kumbuka kuhusianisha kile kitu ambacho unakitengeneza na maisha ya kawaida. Kwa fanya uhalisia wako na unachokifanya kwa kategori yako. Kwa mfano, kategori yako ni entertainment, ni comedian au ni musician. Jaribu kufanya kulingana na kategori yako ambayo unadu kwenye nini, kwenye mtandao wa kijamii, yani iwe relevant ile short video. Lakini kitu cha tatu na cha muhimu, short yako lazima iwe understandable. Yani ile reels yako hakikisha kwamba inaeleweka, mtu anapoitazama anaielewa. Kile ulichomaanisha anakielewa, na vile vile imwachie maswali aweze kuview, kuview na kuview tena. Kwa make sure that your shorts is understandable. Lakini kitu cha nne ambacho ni cha muhimu sana zaidi ni add value to a client, yani kuweza kuongeza thamani katika yule mtu anayetazama ile reels yako au short video yako. Utaongezaje thamani? Namna ya kuongeza thamani kwenye reels yako au kwenye short video yako ni kuweza kumfanya yule anayetazama au client yule aweze kujifunza, aweze kufurahi, aweze kuhoji na aweze kujua hiki kitu kina maana gani. So hiyo ndio njia ya kuongeza thamani katika short video yako. Kwa kumbuka haya mambo matano yanaweza yakakusaidia. Mambo matano haya yanaweza yakakusaidia katika kuhakikisha kwamba reels yako inakuwa na watazamaji wengi, lakini inakuwa na effect katika kuongeza followers, viewers na vitu vingine kadha wa kadha. Ukikumbuka kwamba unavyokuwa unatengeneza video kama hizi, hakikisha unakuwa understandable, short and clear. Asante sana kwa kunisikiliza. Tuendelee kuview na kuangalia na kutazama video za nyuma ambazo nimeziposti.